Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, kumtumainia Mwenyezi Mungu, kumsadiki Mwenyezi Mungu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 21, tusome mstari wa 4 hadi wa 9. Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori wakapitia njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo. Basi wakaanza kumnung'unikia Mungu na Mose wakisema, kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Humu hamna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia. Muombe Mwenyezi Mungu atuondolee nyoka hawa. Kwa hiyo Mose akawaombea watu. Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote atakayeumwa na nyoka akimtazama nyoka huyo wa shaba atapona. Basi Mose akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Tumsifu Yesu Kristo. Uponyaji ulikuwa kwa kumtazama yule nyoka wa shaba. Ukitazama mahali pengine haungepona, ungekufa. Ukitazama mahali pengine haungepona, ungekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Ungekufa. Unapotazama kwenye msalaba unakutana na uponyaji. Msalaba sio msalaba tu, ni kwa ajili ya yule aliyetundikwa pale ambaye ni Kristo. Kristo ambaye ni Mungu hutuletea uponyaji, hutuletea nguvu, hutuponya. Mtazame kwa imani. Nimewahi fundisha na narudia, baadhi ya vitu ambavyo shetani anaogopa sana ni msalaba.
Kwa maana pale kwenye msalaba shetani alinyamazishwa. Shetani alishindwa. Shetani hakuwa na la kusema tena, alimalizishwa, alimalizwa pale kwenye msalaba. So baadhi ya vitu ambazo shetani anaogopa ni msalaba. Ekaristi takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ekaristi takatifu. Ekaristi takatifu ikiwa ni mwili na damu takatifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ekaristi takatifu. Siku moja nikiwa kwenye huduma nilikutana na mtu, kutokana na maombi nikakutana na mtu ambaye alikuwa saizi yako vizuri, alikuwa kwa Illuminati, alikuwa kwa devil worshiping. Maombi ikamlipua nini na nini, akawa delivered. Lakini sasa nikaanza kuongea naye, kujani naye, kumsaidia ili awe mtu mzuri kabisa. Kwenye maongezi yangu na yeye aliniambia kwamba alipokuwa bado yuko kule kwenye vitu za Illuminati, za vitu za devil worshiping, walikuwa wanafanya maovu mengi hizi siku zingine za wiki, hasa Ijumaa, Jumamosi. Nikamuuliza na Jumapili, akasema Jumapili hawangetoka nje. Akasema Jumapili watu wanasali sana, na pia Wakatoliki wanatoa ile kitu yao ya white hivi, hiyo kitu inafukuza na kuharibu nguvu zao. Alikuwa anamaanisha Ekaristi takatifu kwa maijua. Akasema Jumapili hawana programs na watu wa Mungu huku nje kwa sababu ya Ekaristi takatifu ambayo inainuliwa. Alisema kila mahali. Unajua vile Wakatoliki tunasoma misa, misa hapa, mimi father nasoma misa hapa, mwingine sijui wapi wapi, misa zimejaa, hawawezi kutoka nje. Nguvu za Ekaristi. Na hizi siku zingine, oh Ijumaa, oh Jumamosi nini? Hai. Walisema ndio wanafanya fujo kabisa kwa sababu hawana hiyo kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo shetani anaogopa msalaba na Ekaristi na mambo mengine mengi anaogopa. Anaogopa Mama Bikira Maria kwa sababu alimshinda kutoka mwanzoni. Anaogopa na upadri kwa sababu upadri ndio unaleta Ekaristi. Ni Mungu kati yetu. Kwa hivyo leo tuongelea tu juu ya kitu kimoja, msalaba. Nguvu Katika msalaba. Nguvu katika msalaba. Sasa ukipata mtu anatukana msalaba, hajitambui. Na anasema ni Mkristo, hajitambui. Huwezi pinga Mungu. Umezaliwa jana. From now unasema oh, msalaba, msalaba. Kuna nguvu katika msalaba. Kuna nguvu nyingi za uponyaji ndani ya msalaba. Kwenye somo letu la leo nimesema msalaba sio tu ni mbao, kwa sababu ya yule aliyetundikwa pale ambaye ni Kristo. Ambaye ni Kristo. Kwenye somo letu la leo naona Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori wakapitia njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Waisraeli wako kwenye safari. Mimi na wewe tuko kwenye safari. Tuko kwenye safari. Safari ya maisha. Tuko tu kwenye safari. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini njiani watu walikufa moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tukiwa kwenye safari watu wanakata tamaa. Nitaweza kweli? Father, mimi sitaweza. Siendelei. Watu walikufa moyo kwa sababu ya pengine ugumu wa safari, changamoto za maisha. Unapata watu wamekufa moyo. Napata watu wamekata tamaa. Pata watu wamekata tamaa kwa sababu ya changamoto za safari. Umejaribu hii kwenye safari hujapata, umejaribu hii hujapata, umefanya hivi, umefanya hivi. Mambo yamekuwa magumu, hauoni maisha ikisonga vizuri, changamoto zimejaa, mambo ni mengi yanakutesa.
Wanakufa moyo, wanakosa ile nguvu ya kuendelea. Na unapokosa nguvu ya kuendelea, kinachofuata wakaanza kumnung'unikia Mungu na Mose. Hayo ndio huwa inatendeka katika maisha yetu. Tunapoona mambo haiendi vizuri, tunaanza kumnung'unikia Mungu. Mungu umeniacha, Mungu umenisahau, Mungu unabariki tu watu wengine, mimi hujanibariki, Mungu sijui nini. Tunaanza kumnung'unikia Mungu. Tunaanza kulalamika. Walimnung'unikia Mungu na Mose. Tunamlalamikia Mungu hata na mapadri wetu. Father, hata umeniombea hata mambo yangu haijaenda vizuri, sijui nini. Pengine ubadilishe maombi, sijui pengine fanye nini, sijui. Wanaanza kulalamika. Kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Mungu hajawatoa Misri ili waje wakafie jangwani. Hapana. Wako kwenye safari, safari ya ukombozi. Wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini wao wanaona kwamba kachangamoto kadogo kamekuja tu hivi katika maisha. Wanaona Mungu alikuwa anawatoa waje wafie pale jangwani, ambapo sio hivyo. Hivi ndio tunalalamika. Kitu kadogo hivi nasema Mungu ametutoa tufie hapa, ama sijui nini ifanyike. Na sio hivyo. Mungu ako na mpango mzuri na mimi na wewe. Humu hamuna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Complaints. Roho ya kulalamika, roho ya kunung'unika sio roho mzuri. Ujue unaponung'unika inamaanisha haujatosheka, haujaridhika na kila ambacho uko nacho. So unaona wanasema hiki chakula duni, wako na chakula lakini wanakiona ni duni. Wako na chakula lakini wanakiona nini? Duni, hawaridhiki. Jamani, wana Padre Pio na wote ambao mnanisikiliza, ridhika na kila ambacho Mungu amekuwekea katika mikono yako. Mshukuru Mungu. Usianze kusema hii ni duni. Haujui Mungu anakuandaa kwa mambo magani. Haujui Mungu anakuandalia mambo gani. Acha kusema ni chakula ni duni. Hapana. Kwa hivyo roho ya kunung'unika sio ya Ukristo. Hata angalau sema Mungu ni asante, hata chakula kama ni duni ama nini, ni asante, lakini naomba Mungu endelea kunibariki zaidi. Na Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Mungu atakubariki zaidi na zaidi.
Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Kwa sababu ya kulalamika, kwa sababu ya kumnung'unikia, Mungu alituma nyoka wenye sumu, wakawauma na Waisraeli wengi wakafa. Tunapolalamika, tunapomnung'unikia Mungu, haikui vizuri. Basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia. Tujirudie, tujirudie, tujirudie. Unapoona umemkosea Mungu, jirudie, waomba toba, omba msamaha, na Mungu atakusamehe. Acha kaa kiburi, mimi siwezi enda kuomba msamaha. Hapana, jirudie. Waisraeli wajirudia, wakaambia Musa, tumetenda dhambi. Wanajua ni dhambi ya kumnung'unikia Mwenyezi Mungu. Ni kama hatujatosheka na yale ambayo Mungu anatutendea, hatujaridhika na yale ambayo Mungu anatufanyia. Jirudie na Mungu atakuweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Muombe Mwenyezi Mungu atuondolee nyoka hawa. Tumejirudia na tunaomba Mungu atufanye nini? Atuondolee nyoka hawa. Nyoka watatumaliza, wako na sumu, watatumaliza. Nyoka watatumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kuna vitu zingine zinapotushambulia ni kupitia tu kwa mikono za makuhani, Mungu atajibu. Walienda kwa mikono za Mose. Mose, tuombe Mungu atuondolee nyoka hawa, watatumaliza. Leteni nia zenu kwa mikono za mapadri, tunapozisomea misa, tunapowaombea, Mungu naye atatenda. Tunapowaombea, Mungu naye atafanya nini? Atatenda. Kwa hiyo Mose akawaombea watu. Naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba, mtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote atakayeumwa na nyoka, akimtazama nyoka huyo wa shaba, atapona. Sasa kumbuka, Waisraeli walisema, walioambia Musa awaombee kwa Mungu awaondolee hizo nyoka, ziishe zote, ziende. Lakini anapoambia Mungu, Mungu anamwambia tengeneza nyoka wa shaba, Tundika pale, ukiumwa angalia hapo. Mungu hakuondoa zile nyoka, aliziacha. Jamani, changamoto ziko, lakini tazama Yesu kwenye msalaba. Aliyetundikwa pale msalabani ni Kristo. Aliyetundikwa pale msalabani nani? Ni Kristo. Tazama Kristo pale msalabani, ataokoa maisha yako unapoumwa na nyoka, unapokutana na changamoto, ni yeye anaenda kukuweka vizuri. Ni yeye ataingilia kati na kuondolea hawa nyoka wa sumu. Pale msalabani tunakutana na upendo wa Kristo kwetu. Pale msalabani dhambi zinaondolewa. Pale msalabani nguvu za giza zinashindwa. Pale msalabani mambo mengi mazuri ya Mungu yalitendeka. Wokovu wetu uko pale. Eka msalaba kwa nyumba yako, eka msalaba kwa duka lako, eka msalaba kwa ofisi yako, eka msalaba hata kwa gari yako. Pata mtu ameingia kwa nyumba yako, kuna msalaba kwa meza ama umetundika kwa ukuta hapo kwa mlango, na kuambia toa hiyo kitu. Jua mapepo yake imeanza kuteswa na huo msalaba. Nunua msalaba, leta mabati tubariki, eka kwa nyumba. Msalaba ni uwepo wa Kristo kati yetu. Tuombe Mungu hiyo neema ya kutazama msalaba kila wakati. Matumaini yetu yako pale kwenye msalaba. Neno la Mungu linasema msalaba kwetu ni wokovu. Na wasiotambua wanafikiria ni upuuzi. Msalaba kwetu ni nini? Wokovu.
Kwa hivyo unapotazama msalaba, tunatazama Kristo. Kwetu ni wokovu na kwengine ni upumbavu, wasiojua ni upumbavu. Amen. Lakini sisi tunajua. Tuombe Mungu atubariki, Mungu atulinde na atukinge na mabaya yote ya shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa wakati huu. Ninakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Tutazame msalaba. Tutazame Kristo aliyetundikwa pale msalabani. Tunapomtazama Kristo aliyetundikwa pale msalabani, huyu Kristo ndio wokovu wetu, ndiye anafungua njia zetu, ndiye anatutishia baraka, ndiye anatenda yote. Naomba msalaba wa Kristo katuponye magonjwa ya mwili na roho. Kule ambako watu wanaumwa, huu msalaba wa Kristo ukawaponye. Nguvu kutoka kwa msalaba zikaharibu nguvu za Illuminati, vitu za kishetani, maroho za kuzimu ambazo zinatesa watu ziweze kuwaachilia na kuachilia kabisa. Tutazame wokovu wetu pale msalabani. Tusikate tamaa katika maisha. Tusisikie kuchoka kwenye safari yetu ya wokovu. Tusisikie kuchoka kwenye safari yetu ya wokovu. Tusonge mbele tukimtumainia Mungu, tukimsadiki Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea tusichoke kwenye safari yetu ya Ukristo, na pia tuzidi kumtumainia Mungu, tumtumainie Kristo na kutazamia nguvu za msalaba ambaye ni Kristo aliyetundikwa pale msalabani. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.